Ikaonekana bado ni senta nzuri ya usafiri.
Karibu.
Sawa.
Ukipita na reli, ukipita na basi, unafika karibu Makanya na Suji, ni karibu kuliko Mkomazi na Mamba.
Ni jirani. Sawa sawa. Kuna kitu mzee alitaka azungumze hapa.
Kulikuwa na swali.
Nilikuwa na swali. Maana tunapozungumzia historia tunazungumza chimbuko la waanzilishi wa Injili hapa Tanzania.
Ndio, ndio.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kwamba hawa jamaa walipotoka wamishonari kuja hapa Giti waliabudia wapi kwa mara ya kwanza? Sehemu hata kama ni chini ya mti, ilikuwa ni sehemu gani?
Hawakutaja kwamba manake hivi vitu tunavichukua kutokana na maandishi na kumbukumbu za historia walizoziweka kwenye vitabu. Kwa mfano kwenye kitabu hiki ambacho ndicho huyo bwana anacho na vitabu vingine hawakutaja kwamba walikuwa wameabudia mahali fulani kwenye mti. Kwa hivyo tunajua tu kwamba hata hii kanisa, hili kanisa kwamba hilo la Wajerumani kwamba ilijengwa mwaka kadhaa likaisha mwaka kadhaa likafunguliwa mwaka kadhaa, hawakuweka. Kwa hivyo
Sawa sawa.
Asante. Sasa labda Pathfinder tunaweza tukawa na maswali, ndio wakati, maana tunaelekea ukingoni hivi. Kwa hiyo kama kuna yoyote mwenye swali mnaweza ndio nafasi yenu
Huyu hapa alikuwa anaitwa nani?
huyu anaitwa huyu wa nani?
sasa. Kwa hiyo tuone mikono.
Huyu anaitwa
Sawa.
Wajerumani wamekuja, watawasilianaje na wenyeji wakati hawajui Kijerumani?
Correct.
Wajerumani walifanya jitihada ya kujifunza lugha ya wenyeji. Ndio maana Wapare wengi mnasikia kuna maneno yanazungumzwa kana hadori pwasha unevona bwasi. Maana yake nini? Wajerumani walipoanza kuja walikuwa wanabebwa.
Sawa.
Sasa wanapopita maeneo ya hatari, Wajerumani wanasema muwe makini, ukiniangusha utapata shida. Ndio maana likazuka neno lililoasisiwa na Wajerumani, kana hadori pwasha unavona bwasi. Yaani kwa maana ya kwamba ubebe kwa makini usije ukamwangusha. Picha yenyewe ya jinsi walivyokuwa nabebwa hiyo mtaona
Sawa sawa.
hiyo
Hapa tumeona makaburi, lakini tunajua kweli ni wamishonari, lakini ni nani na nani walizikwa hapa, labda tunaweza mkatuelezea.
mzee.
Huyu hapa anaitwa Ella Zangmeister, mke wa yule Mjerumani Zangmeister. Yule ni mtoto wake aliyekufa, jina alikuandikwa.
Alikuandikwa.
Yule ni mtoto bwana Msifuni, ni hivyo ninavyokuambia, yule sio mama, ni mtoto.
Yeah. Okay.
Sawa sawa.
Ameandika hapa Zangmeister Ella Mrs.
Hela.
Kumbe ni hela.
Pale ni Zangmeister Child.
Ambaye hapo inaonyesha alikufa mwaka
1909.
1909.
Mwezi
Yule na sita,
Na sita.
Ile na sita.
yule ndiye alianza kufa, mtoto alianza kufa, ndio mama akafuata.
ni
Chanzo cha kifo chake ilikuwa ni nini?
Sasa
wote walikufa mwaka mmoja. Muoni yote ni ile si tisa na hii tisa
Okay.
wote ni Disemba.
tena, wote ni ilikuwa ni Desemba.
Chanzo cha
Labda swali kwamba kwenye vitabu hakijaandikwa chanzo cha vifo vyao, maana tarehe.
Mara nyingi wanasema malaria ndio yalikuwa yanawamaliza
Okay.
Wajerumani wa mishonari wa kwanza,
wamishonari, hasa ndio ulikuwa ni ugonjwa mkubwa malaria.
Okay.
Asante.
kuna tetesi au ni za uongo tu kwamba aliyepaua kile kimnara pale juu alifariki. Ni kweli? Ni alikuwa Mjerumani au alikuwa ni Mtanzania?
Cha kanisa hapana, yaani pale kwenye kanisa la Miamba hapana,
yaani kwa ujumla wale wapauzi wote wa jengo lile na waliojenga hakuna aliye hai mpaka leo.
Aliishia pale.
hapana.
Hapana, hapana.
Unajua, mimi nikiongea ninaongea pale kwa sababu nina historia ya kikanisa, lakini nina historia manake kulikuwa kwetu
Sawa
Kifamilia pia.
na babu na bibi walikuwa wanaishi hapa.
sawa sawa.
Okay.
Hata historia na mambo mengine ya kunani ya kujazia niliyoyapata kwa bibi pale wakati wa kupaua.
Ndio.
Siku moja upande ule wa kule pale juu kabisa, mzee Elifariji Isae aliteleza pale juu kwenye mabati aka slide pale mpaka akaserereka.
Sawa. Kaserereka. Ndio.
Watu wanasema Elifariji unakufa, wafua wafua Elifariji, lakini alivyoshuka yani kama karatasi tu akiwa na wala hata hakumia hata chochote, anarudi anapanda pale juu.
Mm. Anaendelea na kazi.
Saa hiyo hiyo jamaa huko anasema, yani hata kuanguka chini hakuanguka.
Mkono wa Mungu ulikuwa pale.
Kwa hivyo kwenye lile jengo kulikuwa na ulinzi wa hali ya juu wa Mungu ambao hata wazee walikuwa wanafikiria kwamba, walikuwa nadhani kwamba jengo kubwa la aina ile na ile jinsi ilivyopaua haliwezi kuishi, lile litaanguka, lakini mpaka sasa lipo.
Asante. Asante.
Katika kuni zilizokuwa zimekatwa pale za kuchomea matofali, walikuwa wamekata mti mmoja kule juu kwenye miti ya tambiko. Walivyokata ule mti, wakati wa kuanguka ule mti ukapiga yowe tu, yani yowe kama mtu kabisa. Wakasema hii ni ishara kwamba hilo kanisa halitasimama, lakini mkono wa Mungu, mambo ya tambiko yashindani na Mungu.